Na familia, marafiki na wafanyikazi wenza wa Edwin Audi mapema hii leo walijumuika kwenye misa ya wafu ambayo ilifanyika katika kanisa la All Saints Cathedral hapa Nairobi. Audi aliyekuwa mwelekezi wa KTN News alipoteza maisha yake tarehe 26 siku ya Jumamosi mwezi uliopita baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya barabarani karibu na mji wa Namanga. Audi atapumzishwa siku ya Jumamosi nyumbani kwao eneo la Bondo, kaunti ya Siaya.
Audi was one very focused, calm, social.
Ametajwa kuwa mtulivu, mchangamfu na aliyemjali kila mmoja. Alimpenda ama alipenda wanahabari akiwa mwenye umri mdogo.
I tell people one of the things you know about somebody's character is how many times they've been brought to HR. We have not had any incidents where he's been brought to HR because of maybe not being able to do his work or not being able to get along with his team members. He was very, very social, and we really felt the gap.
Since I was an airline carrier, I thought he was the one to take my mantle from the airline. I enrolled him for an airline course, thinking that he would do it. Through his mother, I was shocked to learn that he never went, or if he did, he only did it for a few days. Later on, through the mother, because he knew always my reaction, I was told that he went to a film college. The demise of Edwin left a big hole in the family.
Like everyone has said before me, Edwin had such an amazing personality. He would easily just click with he would bond with everyone that he met. He was a man of the people. I will truly miss you, my love. Rest in the arms of Jesus.
Bila shaka tutamkosa sana Audi, na Mola ailaze roho yake mahali penye wema na kuifariji familia. Kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo.